Ukutana na mimi. Si ukikutana na mimi na kuweka kisu.
Kitu walipika lazima tukule kwanza.
Umalize nini? Umalize nini?
Ile kitu walipika
Kitu yenye walipika.
Hakuna chakula yako hapa, rudi.
kwanza lazima tumalize.
We nenda.
Anataka kukule kwanza.
Na kama tunaenda sisi sote.
Nimesema nenda kwa Jen. Nani aende?
Kama ni kukula, tukula sisi sote.
Nani aende? Uende na nani?
Na siwezi enda.
Pita uende wewe.
Mimi siwezi enda.
Hakuna chakula yako hapa.
Basi mimi siendi.
Nenda, we nenda.
Mimi siendi.
Nimesema nenda.
Ah, siendi.
Hakuna chakula yako hapa.
Lazima tukule kwanza.
Nenda wewe.
Ile ni tulitengeneza wapi?
Nenda ukakula kwa Jen. Jen atakulisha.
Ah, mimi siendi.
Jen atakulisha.
Mimi siwezi enda. Mimi siwezi enda.
Unataka kukula.
Lazima nikule.
Tukakula kwa Jen.
Bajeti yangu ilikuwa hapa ndani, lazima tukule.
Nenda ukakula kwa Jen, hakuna kitu unatoa.
Ah, siwezi.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu kama kawaida. This is Johncena Silver TV. Na una watch show kutoka Tandao TV. Make sure umesubscribe kwa YouTube yetu Johncena Silver. Na niko na makapos. Sijui oh ni bro.
Sisi ni mama couples.
Ni makapos.
Yes.
Mnampenda?
Nampenda.
Percentage ngapi? 95%.
95%.
Na wewe unampenda percentage ngapi?
97.
97.
Eh.
Hiyo iko tu sawa. Ya 3 unapenda nani? 3. Hiyo 3 yenye imebaki ifike 100.
Sinampenda, najipenda mimi.
Wewe unampenda 95. Mmedate muda gani?
Ndio kwa miaka 2.
2 years.
2 years.
Sasa hapa mmekuja hapa nimewapata, mlikuwa mnafanya nini?
Hapa tulikuwa kwa bash.
Bash ya nini?
Yes. Ya Ramadhan.
Ramadhani.
Yeah.
Na mbona hujavaa kanzu? Si ni kanzu inaitwa aje? Kanzu.
Inaitwa dera.
Dera ya mwanaume. Inaitwa dera.
Ya mwanamume inaitwa kanzu.
Okay.
Ya mwanamke.
Dera.
Ya mwanaume.
Kanzu.
Yes. Na sasa tuko sehemu gani hapa?
Hapo sehemu yenye tuko tu sehemu ya Jenga, MukuruWaNjenga.
MukuruWaNjenga. Hapa tuko MukuruWaNjenga. Ni kweli?
Tuko hapo.
Najua kuna mtu amenipigia simu akaniambia kuna makapo si hapa wengi sana. Akaniambia nikuje nisababishe. Sasa nimekuja kusababisha. Kuna wengine nimesanitize hapo nyuma na nyinyi sasa nimekuja kwenu. Mnajua loyalty test. Kusanitize ile ya kuangalia message kwa simu ya mpenzi wako. Umeiona? Sasa ndio hii. Uko ready tuifanye?
Niko ready.
Wewe unaweza ifanya ukisema unaogopa. Kama uko na mtu, kama uko na mtu unakataa, kama una cheat, unakataa.
Anaweza ifanya, niko tayari.
Uko na mtu una cheat naye?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo unajua ungekataa ningeshuku. Sasa watu ni kama wako sawa, si lazima tufanye hiki ama lakini tufanye tu, si ndio?
Sawa.
Ingia tu, pita tu bro. Sasa si umebadilishana simu na yeye?
Ah, bado hatujabadilishana simu.
Bado.
Bado.
Sasa nilikuwa naomba mbadilishane simu, ashike yako, ushike yake.
Yes.
Wampitie kwa message. Wewe kama ana cheat utaona venye utamuuliza, sawa?
Poa.
Ni unajua nyinyi ndio mafamilia moja, sitaki kuharibia. Lakini kama mnaweza haribu nyinyi wenyewe, mi niko tu kujenga. Siuangalie kwa simu kama anakucheat. Kama hujaridhika bro, unakataa, unasema hiyo kitu huwezi fanya. Uko sawa?
Ah, niko sawa.
Uko sawa. Na wewe uko sawa, angalia kwa simu yake.
Mi siko sawa.
Unasema angalie.
Nishaangalia.
Uliangalia tena?
Nimeangalia saa hii.
Sasa hii venye tunacheki. Saa ngapi?
Hai.
Si uangalie basi, yeye ndio namaanisha yani uangalie, sio uangalie tu simu hivi. Upitie kwa message. Uangalie, tutaangalie nini calls, uulize nani mnaongea naye kwa simu. Ni hivyo sawa?
Sawa sawa.
Si eti kuangalia simu hivi. Unaangalia kwa message, unaangalia. Hii simu ni yake.
Simu yake.
Si umwambie akufungulie password.
Si ufungue.
Mwambie sweetheart.
Fungua.
Password ndio hii nimeweka.
Deal nayo accordingly. Na wewe deal nayo.
Sawa, naangalia.
Cheki cheki tu. Hapa naona brother. Hao watu wanaitwanga brother, inaweza kuwa si brother. Inaweza kuwa ati ni brother ya babe. Hiyo ni bro, sio na amemuita bro. Hata Musyoka inaweza kuwa ni mwanamke. Musyoka.
Msoka.
Hiyo ni ndume. Musyoka ni ndume. Jane. Ngo ya Jane. Yes, we, unajua kusoma si ndio?
Yes.
Umejionea bro? Who is Jane?
Who is Jenny? Jenny is your sister?
Yes, my sister.
Your sister.
Yes.
Your sister na mnadarana na yeye.
Ah, hiyo ni tu message tu.
Anakuambia alikudara vizuri mpaka matiti ikasimama.
Ah, ilikuwa tu upande wa message tu, chat tu.
Yeah, sister yake walisema matiti ilisimama.
Hata namuita babe.
Imagine, muulize tu. Unajua mimi Jane, who is Jane? Anasema ni sister yake. Huyu hapa kijana yako huyu, your boyfriend, your lovely boyfriend.
Umesema Jane ni nani?
Hii ni sister yangu.
Jane sister yako. Sister yako namuita babe.
Hapana, babe ni kawaida, jina ya kawaida tu.
Babe ni jina ya kawaida.
Eh.
Sister yako muita babe.
Si ndio?
Mbona mimi unitangi hivyo?
Yaani wewe nakuita tu lakini jina ni jina tu ya kawaida, sister.
Jina ni jina.
Eh.
Yeye unamuitanga jina yake na huyu unamuitanga babe.
Huyu pia namuita tu babe.
Mimi ananiita jina yangu.
Ehe.
Tena sister yake anamuita babe.
Imagine, muulize tu.
Hata wewe juzi si nimekutext hapo na jina ya babe.
Sister yako unamuita babe? Ah ah, la hasha.
Eh. Ehe.
Sijaisikia.
Hujaisikia?
Nashangaa sana kuona ukiita eti sister yako babe.
Basi pole basi.
Pole.
Eh.
Na huyo si sister yake.
Pole tena. Huyu si sister yako. Sema tu ukweli, huyu ni nani?
Huyu ni sister yangu.
Sister yako.
Eh.
Sema ukweli, huyu si sister yako.
Huyo ni sister yangu. Na ni hivyo ndo nimesema.
Hmm?
Eh.
Ah ah.
Huyo ni sister yangu.
Na umekwama hapo na ni sister yako. Wewe muulize sasa, huyu ni wewe unafaa sasa kuambia ukweli, maana anakudanganya.
Sema ukweli.
Kweli ndio hiyo, na nini ni ukweli, hakuna ingine. Ni hiyo hiyo tu.
Ah ah.
Hakuna ingine.
Sema ukweli.
Ukweli ni hiyo. Hakuna ingine. Na nimekwama hivyo, huyo ni sister yangu.
Huyo ni sister yako.
Eh.
Umeanza kunicheat. Hmm?
Pengine ile kitu ilikuwa, pengine ilikuwa na kutumia message na imeenda kwa yake. Sasa ukikuwa hapo. So hapo ninaweza kuwa mpole, lakini huyo sister yangu nilikuwa na chat na yeye.
Ukamuita babe.
Kamuita babe, pengine nilikuwa na kutumia.
Niambie ukweli, najua you are cheating.
Pengine nilikuwa na kutumia na imekuja kimistake kwake.
Eh. Ah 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 ah.
So
Hakuna siku ingine ushai mistake.
lakini sasa ile kitu iko, hiyo jina ni ya sister yangu.
Kwani ulikuwa mistake leo? Eh.
Hiyo namba ni ya sister yangu. Vile umesikia hivyo.
Nataka kujua beef na beach, Jenny ni nani?
Je, ni sister yangu?
Sister yako unamuita babe?
Si ndio nimekuambia kile ambacho kilifanyika ndio maana ikakuwa hivyo.
Nini ilifanyika?
Hiyo message ilikuwa ya mistake.
Ama uli mistake ukadara sister yako.
Si ndio maana namwambia hivyo.
Uli mistake ukadara sister yako.
Pengine nilikuwa natumia message lakini unajua saa zingine sijamdara.
Mako kamdara.
Message tu ya babe ndio imekuja hapo.
Kwani ilijileta yenyewe?
Ndio maana nimekuambia ilikuwa ni mistake.
Mhm.
Ehe.
Alafu
Ikakuwa hivyo ndio maana ukapata.
uliniambia.
Sija kuambia mwanake hatukuwa tumepatana.
Si ungenipasha kwa simu?
Ndio hiyo, labda hiyo nilikuwa nimesahau na hiyo.
Kusahau tena?
Ama uko na credit.
Nisahau tu.
Nikusahau, nilikuwa nimesahau tu.
Ulisahau. Ulisahau.
Lakini bahati nzuri ndio hiyo umepata.
Mhm.
Umejitetee sasa, unataka kujitetea kumdanganya.
Ile kitu ilikuwa ni vile hatukuwa tumepatana, lakini pole kama ilikuwa hivyo. Ingekuwa ni kitu kibaya, ningekuwa nimedelete.
Mhm. Si labda ulisahau kudelete.
Si sahau, simu ni yangu.
Ndio simu ni yako. Sijakataa simu ni yako. Eh. Lakini nataka uniambie ukweli. Who is Jane?
Ukweli. Ukweli na utakufungua tu.
Sasa ukweli wa mambo ni hiyo tu.
Niambie tu ulinicheat. Sema tu ukweli.
Hiyo tu.
Sawa, naweza sema sababu mwanaume ni mtu wa kuamua mara moja. Sasa huyo ni naye tu alikuwa my fiancé wa zamani. Sasa ndio hiyo, nikamda watu siku moja tukakutana ikakuwa hivyo.
Ukadara tu.
Na si ungeniambia ukweli.
Hapana.
Hmm? Mimi mwenyewe nilikupata ukikaa chokora. Na kulisha, na kuvalisha, na kufanyia kila kitu, tena unanicheat.
Sawa, pole. Kama ni hivyo, nimeomba msamaha.
Mhm.
Unajua ilifanyika, makosa ishafanyika.
Mhm.
Sasa tafadhali nakuomba msamaha, unisamehe.
Tena unasema pole.
Mimi makosa ishapatikana ya kunipata hiyo. Sasa nimeomba msamaha, uniwashie. Kweli kwa mwanaume ni mtu wa mmoja, pengine makosa ilikuwa ishakuwa. Sasa naomba tu uniwachie msamaha hapo.
Mimi nashinda ukiniambia, ukisema nikuombe msamaha aje sasa? Unaniomba msamaha aje?
Nakuomba msamaha tafadhali niwachie makosa ishakuwa. Unajua mwanaume mara ya kwanza lazima nijitetee. Siwezi kuwa tu muamini tu niseme tu oh, lakini lazima mimi ni mwanaume nijitetee kwanza mara ya kwanza. Ikishindikana nakuambia msamaha, lakini makosa ilishafanyika.
Mimi unanishinda aje? Unaniambia mimi nikusamee, mimi nikulishe, nikuvalishe, nikufanyishe kila kitu chote, unanicheat na unakuja unaniambia nikuombe msamaha, unaniomba msamaha aje sasa?
Sasa ndio maana makosa ikishafanyika lazima mtu aombe msamaha.
Mimi nisha kucheat.
Ukweli wa mambo wewe bado hujani cheat.
Why you? Mbona wewe?
Sasa kwa sababu ya mwanaume pengine ulikuwa mbali, lakini huyu alikuwa my fiancé wa zamani. Sasa ndio wewe tukakuja tukapatana. Na ilikuwa siku moja tu, sio siku nyingi.
Sasa kama alikuwa wako wa zamani, mbona hakukufanyia kenye nakufanyanga mimi?
Pole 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 sana, ilikuwa tu si makosa siku moja tu peke yake.
Angekulisha, akuvalishe.
Ilikuwa ni makosa siku moja tu peke yake, sio siku mingi. Ni siku moja tu.
Hata labda hiyo ni Mungu tu ameifanya niione. Najua kuna mingi zenye umedelete.
Na labda bado kuna mingi, bado hatujaangalia simu vizuri unaona?
Hata sijaingia WhatsApp.
Ah, kuna mingi, ni hiyo tu. Na wewe sasa bro, ona unakuja kutuingilia maneno yetu ya watu wawili ambapo hukuwa wakati tulikuwa tunaanza.
Unajua hata kama sikuingia ningekosa kuingia hata at least nimesikia kuwa ulikuwa chokora. Ni kweli alikuwa chokora.
Huyu alikuwa chokora. Nilimuokota tu.
Ni kama yani ulimwokota tu njiani, ukamweka ya boyfriend.
Si ndio? Akikaa tu mwenye kichaa.
Alikwambia anakupenda.
Si ndio?
Hai madam, wewe kweli unaweza penda mchokora kweli?
Venye nilikuwa nimsaidie huyu. Alafu hiyo sasa harakati ya kumsaidia tukakuja tukapendana. Nikamlisha, nikamvalisha, akakaa mzuri hivi.
Pita tu madam.
Akakaa vizuri pia mimi nikasikia tu kumpenda.
Pita tu.
Si unaona? Ilikuwa hivyo sasa.
Sasa bro, mimi makosa sasa patikana na huyu ambao ni mpenzi wangu.
Makosa imepatikana.
Sasa nimemuomba msamaha.
Sasa ni yeye unaomba msamaha. Ni yeye unaambia akikubali kukusamehe. Ni yeye tu, mimi sijui.
Mimi siwezi nikakusamea. I can't.
Omba msamaha bro, omba msamaha bana.
Tafadhali mimi nakuomba msamaha, mimi nakuomba msamaha, unisamee.
Piga magoti. Usipige magoti kwa maji, usipige magoti kwa maji.
Unisamee. Najua we ni my fiancé. Na nakupenda. Sasa makosa yashapatikana siku ya leo. Na makosa ni makosa. Na nimekubali. Sasa unisamee.
Ona mpaka amepiga magoti kwa kuna maji.
Hata pige magoti kwa moto. Mimi nimsamee, sio mimi Jacinta.
Tafadhali unisamee.
Siwezi, we naenda huko tu. Nenda huko tu kwa huyo. Kwa huyo jeni wako unamuita sister yako, tunamuita sijui babe nini. Rudi huko.
Huko ilikuwa tu siku moja lakini ishaachana, nilishamalizana na watu wetu hivyo. Mimi najua wewe ndio nakupenda. Tafadhali. Kwa heshima yako.
Hata amuka uende. Sitaki kukuona hapa kwa hii sherehe.
Mimi nakuomba tafadhali.
Kwa hivyo wewe ndio umemleta kwa hii sherehe.
Sikusamei. Mimi ndo nimemleta.
Nimekubali ulinileta kwa sherehe, lakini nakuomba kwa heshima yako uniwachie na unisamee.
Na kusamehe na kuacha kwanza ukule kwanza.
Uniwachie unikule kwanza tupige sherehe, hizo zingine tutatengeza baadaye.
Utatengeneza na kuacha tu kule juu najua uko na jana hauna single cent.
Unajua hapa ni sherehe na watu wako wengi. Wacha tumalize sherehe, baadaye tutakutana mahali pamoja, tuende kwa nyumba tutengeze maneno watu wakiwa watu wawili.
Ukutana na mimi. Si ukikutana na mimi na kuweka kisu.
Basi nitakupigia simu basi.
Kwa hivyo nataka kumuua, kumdunga.
Ningamdunga. Juu nashindwa aje sasa nimfanyie vitu mingi hivyo, vitu tamu tamu tena anicheat. Huyu mjinga.
Tafadhali madam, nakuomba punguza hasira. Makosa ukuwa, hata wewe siku moja utakuwa na makosa.
Mimi mwenyewe najua si nitakuwa na makosa, lakini makosa ingine si ya kucheat.
Pole basi, nimekubali makosa ilikuwa yangu. Na ishafanyika, kuna vile utakuwa. Sasa ni kuomba tu msamaha upande wa kwako na maisha yaendelee vile tulikuwa tunaendelea nayo.
Pole yako kaombe mamako, sio mimi.
Hapana kuingiza matusi ya mama na nini na nini. Hiyo tuachane nayo. Hii maneno ilikuwa kati yangu na wewe.
Shamaliza.
Shamaliza.
Mwenyewe shamaliza na nimekutuma huko kwa Jane.
Enda akakae kwa Jane.
Huyu anamuita sister yake, anamuita baby, sijui kwa nenda huko.
Na Fadhamu amekudanganya kwanza akwambia Jane ni sister yake. Kuna sister yake anaitwa Jane, kuna sister yake anaitwa Jane bro.
Ananiambia hivyo ba.
Kuna mwingine pia ambaye ni kazini yangu anaitwa Jane.
Fiancé yako sasa wa kitambo, wewe fiancé wa kitambo pia yeye.
Lakini sasa kwa sababu fiancé yangu wa kitambo pia alikuwa anaitwa Jane.
Kwa hivyo uko na mafiancé wawili.
Hapana, mmoja tu.
Mbona unajikoroga sasa na ni kama kuna wengi wewe.
Ameacha kuwa sister yako sasa hivi unasema ni cousin yako bado.
Unajua mara ya kwanza mwanaume ni mwanaume.
Mwanaume akishika unajua anashinda kuongea.
Ni kawaida, lakini mara ya kwanza lakini ujitetee kwanza.
Ni kawaida mwanaume kushinda kuongea.
Hii kosa huwezi kubali huku kosa tu inayotika mara moja. Lazima ujitetee kwanza, ujitetee kwanza. Ndio ukishindwa utakuja kukubali. Yeah.
Sasa uamuzi wa mwisho ni upi? Unajua mimi sina uamuzi hapa. Na siwezi sema maana nimekuwa na makosa. Yes. Nilikuwa na tumeangalia simu yako kweli? Simu yake ilikuwa na makosa? Tumepitia kwa simu yake?
Huyu ndo alipitia mwenyewe.
Uliona makosa kwa simu yake?
Yake haina makosa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Simupe simu yake. Kama unataka kuenda na simu yake.
Hapana, siwezi mpatia, siwezi chukua.
Sasa mnataka aje wewe? Unataka nikusaidie aje kabla nimalize hii show?
Sasa wewe kabla hujamaliza, mimi nakuomba unisaidie, uongeleshe huyu msichana ili tukae tu vile tulikuwa zamani. Tuwe tumependana, ni mambo ya kucheat hiyo vile ilikuwa, naomba msamaha ilishapatikana na sitarudia makosa kama hiyo tena.
Utarudia makosa.
Yeah.
Na wewe unasema aje?
Nasema aje? Simsamei. Nimemtuma kwa Jane aende aishi na yeye, amtunze venye nilimtunza. Akishamtunza hivyo, si nitakuwa namuona mtaa? Simsamei. Nimesema sikutaki, nimekutuma kwa Jane. Huyo unamuita sistako. Nimesema uende huko, akutunze, akulishe, akufanyie kila kitu chote. Umesikia?
Hakuna vile nitaenda kwa Jane. Na nimekuambia samahani kwa makosa, bado tutakuwa tuna wewe.
Nimesema itakubidi uende, hata chakula yenyewe acha, nenda, we nenda.
Hakuna vile nitaenda kwa Jane.
Ah, nimesema uende.
Tafadhali mimi nakuomba siendi kwa Jane, siendi kwa Jane.
Nimesema uende. Pita uende.
Ah, pole bana.
Tafadhali siendi kwa Jane, tafadhali.
Pole.
We nenda.
Aenda tu.
Tafadhali siendi kwa Jane.
Nimesema uende.
Ama kama ni kuenda tunaenda sisi sote.
Uende na nani
Naumia.
Kama ni kuenda tunaenda sisi
kwa Jane?
Pole bana.
sote.
Na kudunga kisu.
Kama ni siendi, hakuna mahali naenda.
Toka, nenda kwa Jane. Nimesema toka uende, toka uende.
Hakuna mahali naenda. Lazima tumalize hii show kwanza ndio tuenda.
Nimesema nenda.
Ile kitu walipika lazima tukule
Kwa hivyo
Umalize nini?
kwanza.
Umalize nini?
Ile kitu walipika
kitu yenye
Hakuna chakula yako hapa, rudi.
kwanza lazima tumalize.
We nenda.
anataka kukule kwanza.
Na kama tunaenda, tunaenda sisi sote.
Nimesema nenda kwa Jane. Nani aende?
Kama ni kukula, tutakula sisi sote.
Nani aende? Uende na nani?
Na siwezi enda.
Pita uende wewe.
Mimi siwezi enda.
Hakuna chakula yako hapa.
Basi mimi siendi.
Nenda, we nenda.
Mimi siendi.
Nimesema nenda.
Ah, siendi.
Hakuna chakula yako hapa.
Lazima tukule kwanza.
Nenda wewe.
Ile tulitengeneza wa.
Nenda ukakula kwa Jane. Jane atakulisha.
Ah, mimi siendi.
Jane atakulisha.
Mimi siwezi enda. Mimi siwezi enda.
Unataka kukula.
Lazima nikule.
Ukakula kwa Jane.
Bajeti yangu ilikuwa hapa ndani, lazima tukule.
Nenda ukakula kwa Jane, hakuna kitu
Ah, siwezi.
Sasa
umetoa hapa. Uende.
Ah, heri basi wewe uende. Mimi siendi.
Pita basi ukakule yangu na yako.
Eh, basi heri wewe enda.
Nenda ukule. Nyang'au wewe.
Enda basi.
Mjinga.
Mimi siendi.
akule yako na yake.
Wewe ni mjinga sana. Nimesema wewe ni mjinga sana.
Ah, mimi siendi.
Nyang'au.
Heri nikae tu mjinga.
Peleka kichwa na huko.
Heri nikae tu mjinga.
Mwenda wazimu
Lakini bora
Lakini ukule.
wewe.
nikule, lakini nikule.
Nenda huko chokora.
Nitakufa na tumbo yangu lakini sio wewe.
Allah, kwa hivyo wewe unataka kwenda.
Mimi nimeenda, acha aende akule. Enda ukule yangu na yako na ubebe Jane.
Sawa?
Usimsahau.
Sawa, lakini mimi najua nitakuwa na wewe.
Peleka ujinga na huko.
Haya, sawa.
Sudi wewe.
Sawa.
Wenda.
Haina shida.
Nana.
Mimi makosa kuna sitakugusa hata kidogo.
Usiniongeleshe.
Sawa.
Usiniongeleshe, peleka.
Bye, sawa.
Kwa hivyo wewe umejamu kabisa?
Si ndio?